Haya, hii ndiyo hali ya Mombasa ilivyo. Maji yamepotea, yamekosekana miferejini. Tumekosa maji Mombasa. Na haya ni idadi ya matanki ambayo niko nayo ya maji, na yote ya ni makavu. Niko na zaidi ya akiba ya lita 5,000 ya maji ya matumizi yangu ya nyumbani, na leo tumejikuta hatuna tone la maji ndani ya nyumba. Shida hii bila shaka haikuanza leo wala jana, ni shida ambayo imekuwa kwa muda mrefu sana, na sisi tumekuwa tukitumia maji kama kawaida katika majumba yetu, tukiwa na matarajio na matumaini kwamba serikali ya kaunti ya Mombasa kupitia kwa shirika la maji la Mawasco wanatuletea huduma hii muhimu hapa mjini Mombasa. Masikitiko ni kwamba mji wa Mombasa kama mnavyoona ni mji ambao umekua kwa kasi na unaendelea kukua kwa kasi, lakini tatizo la maji ni tatizo sugu. Shida ya maji imekuwa ni shida ya kuendelea, na kwa muda mrefu sana jamii ya wakazi wa Mombasa wamekuwa kimya. Malalamiko yamekuwa ni haba sana kutokamana na shida hii, lakini kweli ni kwamba tumekuwa tukipata shida kubwa sana na kuhusu maji, na serikali ya kaunti, nasikitika, imebidi tuwataje serikali ya kaunti ya Mombasa, ingawa wanajitahidi kwamba wanafanya kazi, lakini sisi kama wakazi Mombasa, masala ya maji, shida ya maji hatutoweza kabisa kunyamaza. Hatutoweza kabisa kukaa kimya na kuona kwamba tunakosa huduma muhimu hii ya maji. Tunaomba wahusika, tunaomba watawala, wamepewa majukumu na wameomba majukumu ya kutupatia huduma. Shida ya maji lazima itatuliwe Mombasa, na tumechoka na kupawa ahadi za hapa na pale. Majumba yamejaa matanki ya maji, lakini jambo la masikitiko ni kwamba hakuna tone la maji ndani ya majumba yetu. Tutaishi vipi sisi bila maji? Na ni wangapi ambao wanashindwa kwenda kununua maji kwa bei ambazo kwa sasa zinapatikana? Tunajua fika, tunajua wazi kwamba visima vilivyoko ndani ya miji yetu viko na hatari. Viko na hatari kwamba maji ambayo yamo kwenye visima hivi hayafai kwa matumizi ya binadamu, kwa sababu majumba haya tunayoona ya fahari ambayo yameendelea kuenea katika mji wa Mombasa, majumba haya ambayo tunayoona yameendelea kujengwa kila eneo, ni machache sana ambayo yanaweka maadili ya kudhibiti maji machafu. Maji machafu ya majumba haya, mfano sehemu hii ya Ganjoni, uchafu wote wa majumba haya unakwenda wapi? Uchafu wote wa majumba haya yanaingizwa kwenye ardhi, na maji haya haya ambayo yanaingizwa kwenye ardhi ndio maji haya haya tunayakuta yanatolewa katika mabomba na kutumiwa na watu tofauti. Kwa hivyo tunaomba wa serikali, tunaomba bwana governor awajibike na ahakikishe kwamba wakazi Mombasa wanapata huduma wanaostahili. Tatizo la maji, tukose kila kitu sisi, lakini sisi hatuko tayari kunyamaza na kuendelea kuteseka katika mji huu kwa sababu ya ukosefu wa maji.